For KTN.
Now, the challenge of lack of market for coconut has been identified as one of the main reasons that has contributed to the economic decline of the coastal region. Now, speaking in Kipini Town, Tana River, Senator Danson Mungatana said coconut farmers incur huge losses due to the low prices of the crop, a situation that has adversely affected their daily lives. Mungatana urged the Ministry of Agriculture, together with the coastal county governments, to collaborate in creating policies and strategies to grow the crop.
Sasa shughuli zetu ni nyingi, lakini hasa hasa tuna wapate kuziweka kwa nursery zikiwa tayari kama vile unavyoziona.
Katika bajeti ya pesa zinazotengwa na serikali ya national government kuleta kwa county government, kuwe na kiwango fulani cha pesa tutengewe kama nursery operators, kwa sababu hilo ndilo zao letu tunalolitegemea, na kuangalia pia future, vizazi vijazo, tukiondoka tuwaachie pia, kwa sababu huu ni mti wa asilia. Before sisi wa mababu zetu walikuwa wanakuza hii. So tunaomba kwa unyenyekevu, tukiwatumia viongozi wajaribu kupress, kwa sababu
Inatuathiri sana, manake hili ndio tegemeo letu kubwa. Tunasomesha watoto, tunafanya shughuli zetu, tunajenga majumba, lakini saa hii watoto wanajamu, inakuwa ni shida ya kwenda shule sababu minazi yetu iko kwa nursery na hakuna budget, hatujawekewa budget.
Mkulima ambaye anafanya kazi ya coconut na yeye anasaidika, kwa sababu serikali ya Kenya imeweka pesa kwa mkulima wa majani ya chai. Serikali ya Kenya imeweka pesa kwa mkulima wa kahawa. Serikali ya Kenya imeweka pesa kwa mkulima wa sukari, lakini serikali ya Kenya haijaweka pesa kwa mkulima wa coconut hapa pwani. Na sisi tunataka huu ubaguzi uishe.
Now, over 5,000 coffee farmers